Sawa, Mheshimiwa Kihamia, habari za asubuhi.
Nzuri.
Kuna taarifa ambazo tumeziona kupitia mitandao ya kijamii, sasa tukasema tukupigie simu kuthibitisha kwamba taarifa hiyo ni ya kweli, kwamba umejiuzulu katika ujumbe wa kamati ya Yanga. Hili lina ukweli wowote?
Ni kweli.
Sababu hasa ni nini kujiuzulu kwako?
Sababu ni majukumu niliyokuwa nayo ya ukatibu tawala ukilinganisha na yale ya kamati ya utendaji alafu na umbali ambao upo.
Okay.
Naona kabisa kwamba nipishe wengine ili tuweze kuboresha zaidi.
Lakini wewe umekuwa mjumbe kwa muda mrefu kidogo, umewahi kuwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, umewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Rombo. Yote hayo yalikuwa majukumu. Ulishindwaje kujiuzulu kipindi kile ukajiuzulu kwa sasa hivi?
Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilikuwa Dar na Yanga iko Dar. Kwa hiyo ilikuwa rahisi tu kuhudhuria vikao. Lakini pia kuna malengo ambayo yalisababisha niwepo pale muda mrefu kidogo. Hasa mengi yametimia. Hata ila kurudi kwa Manara ni mkakati ambao wakati unaandaliwa mimi nilikuwa mmojawapo pia. Sio kitu ambacho ni cha kubahatisha kama watu wanavyofikiria.
Okay.
Kwa hiyo watu wanafikiria kinyume. Yaani ni mkakati ambao tumeuandaa kwa sababu tunaangalia kila mtu ambaye ana uwezo wa kuongeza kitu fulani kwenye harakati zile za ushindani. Tukaona na yeye ni kitu cha namna hiyo mara baada ya kuondoka kule Simba. Kwa hiyo kujiuzulu sio mara moja, viongozi wengi wamejiuzulu, na kujiuzulu sio kujitoa Yanga. Bado ni mwanachama wa Yanga na bado ni mtu ambaye mchango wangu unatekelezeka. Ule uongozi ni kijiti tu.
Uliwahi kuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha. Pale ulishindwaje kujiuzulu pia na ule ulikuwa utendaji, mheshimiwa?
Yaani kwa mjumbe wa kamati ya mashindano ya Yanga ina tofauti kubwa sana na kamati ya utendaji.
Okay.
Kamati ya mashindano inashughulikia tu mpira wa uwanjani na kushinda mechi. Kamati ya utendaji inashughulikia mfumo mzima, na kwa kuwa tuliweka nadhiri, na sio mimi tu, wengine labda amechelewa tu kidogo, tulikubaliana kwamba mabadiliko yakitimia tu ndio tunaweza tukatoka. Kila mtu alikuwa anataka kutoka, lakini tukaona mpaka mkutano wa mabadiliko ufike. Mkutano sasa umefika, tumeshaufanya.
Okay.
Kwa hiyo labda tu watu wanachonipigia simu kwa sababu jana kulikuwa na tukio la Manara, na tukio hili lilikuwa lifanyike tarehe 29. Kwa hiyo limewahi tu kidogo. Kwa hiyo hakuna uhusiano kwa moja kwa moja, na mimi namkaribisha sana Manara Yanga kwa sababu yule sikakulia pale Jangwani tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo kabadilishwa badilishwa tu baadaye na babu yake, lakini amerudi kwenye asili yake. Kwa hiyo hakuna problem yoyote.
Kwa nini ukasubiria Manara aliporudi ndio ukajiuzulu mheshimiwa?
Sasa hiyo ni vitu huwezi ukasema kwa nini umesubiria mvua ndio ukasafiri. Kila mtu ana mipango yake, na kwenye kujiuzuru sikutoa hiyo sababu. Hizo ni sababu ambazo mtu mwenyewe anafikiria na kusema. Sasa siwezi kuzuia fikra na hisia za watu. Mimi naangalia ule msimamo wangu unamaanisha nini basi.
Na kwa nini ukajiuzulu usiku mheshimiwa?
Kwa sababu ndio muda ambao nimepata nafasi.
Na
Na haikataliwi. Sidhani kama inakataliwa kujiuzulu usiku. Of course barua yangu ya kujiuzulu ni ya siku nyingi, iko pale kwa mwenyekiti, yeye tu alikuwa hajaipitisha. Sasa nikaamua tu nilazimishe.
Kwa hiyo kujiuzulu kwako hakuhusiani na Manara kurejea Yanga?
Hakuna uhusiano. Hiyo ni kitu kingine kabisa.
Kwa nini majukumu yako yalikuwa ni yapi pale Yanga?
Ni kuendesha, ni kufanya maamuzi kwenye vikao. Maamuzi yote ya juu ndio kikao cha mwisho, ndio kamati ya utendaji, kamati kuu ile.
Na vikao mnakaa mara ngapi kwa mwaka?
Havina idadi kwa sababu mambo ni mengi sana. Yaani ni vingi,
Ambavyo vikao hivyo vinakutaka kila vinapokaliwa uende Dar es Salaam?
asilimia kubwa. Kwa sababu wajumbe wengi wako Dar es Salaam, wachache wako Morogoro na wengine wako Mwanza. Sisi wachache ndio sasa huku Zanzibar wapi, na sasa hivi wengi wametawanyika tawanyika. Kwa hiyo kila mtu anatamani hilo jambo. Mimi ndio nilikuwa nazuia zuia wenzangu kwamba tusubiri tusubiri hivi na hivi, alafu leo nimewatangulia.
Kwa hiyo tuseme wengine watajiuzulu kama wewe?
Yaani issue sio kujiuzuru, issue ule mfumo wetu ule wa mabadiliko. Yaani hata msingejiuzuru ni vile vile tu. Ule mfumo wetu wa mabadiliko unataka sasa tuanze upya. Ile kamati ya utendaji haitakuwepo, kutakuwa na kitu kingine kinafanya kazi kama kamati ya utendaji. Kwa hiyo kwa sababu season inaanza hivi kesho kutwa Septemba, na wengi walisema labda wanasubiri labda hiyo, wakiona season inataka kuanza ndio wanatoka. Sasa ni kitu kile kile tu, kwa sababu sasa hivi ni mapumziko, uachie leo. Sasa unaweza ukawa kolamu ya vikao haitimii kwa sababu yako. Kwa hiyo kutoka kwangu kutasababisha ndani ya wiki mbili atapatikana mjumbe mwingine, na wajumbe wako wengi na watu wenye sifa pale Yanga wako wengi sana. Tunajua ile ni timu ya wananchi, asilimia robo tatu au theluthi mbili ya Watanzania wanashabikia huko. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba pengo lile litazibwa, na kuna vijana wengi, sisi tu wakongwe kidogo, kuna vijana wengi mimi nawaona kabisa hawa wako vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa tutapendekeza mwingine ili aingie.
Mwisho kabisa unasema mlikaa vikao, kwa hiyo mlikuwa mnafahamu kwamba Haji Manara angerudi. Kwani mwanzo mlikaa mkasemaje katika vikao vyenu hivyo kuhusiana na Haji Manara?
Yaani si tunaangalia fursa nyingi, mojawapo ni Haji Manara, baada ya kuona kule ameondoka na ana uwezo wa kuhamasisha. Kwa hiyo tukasema si vibaya kuongeza mhamasishaji. Mhamasishaji tunaye, lakini haikatazwi kuwa na zaidi ya mmoja. Yaani anasaidiana Antonio Nuga sasa na wengine katika mambo mengi. Kwa hiyo tunaona ni kijana ambaye anajituma na yuko tayari kufanya hivyo. Sasa kwa nini tusimtumie? Ni hazina yetu kwa sasa hivi, na hata baba yake ni miongoni mwa watu ambao amefurahia hili jambo na tumepanga naye mambo ya namna hiyo. Mheshimiwa Sunday Manara, kompyuta, mchezaji wa zamani wa Yanga na timu ya taifa, ambaye ule umahiri wake mpaka sasa hivi rekodi haijavunjwa.
Kwa hiyo huenda Manara alikuwa Yanga, alikuwa Simba, lakini nyie mlikuwa mnatumia kupenyeza taarifa zenu pale Simba.
Hapana, hatujawahi kufanya kitu cha namna hiyo, wala hatuna huo muda.
Sasa kwa nini mlifahamu kwamba angerejea Yanga?
Si kwa sababu kasha nani kule, tumefahamu baada ya kwamba yeye kule kashaachia ngazi, kashaachana kule, yuko huru.
Na ni nani wamesema kwamba huenda Manara analipwa mshahara mara 10 zaidi ya ule ambao ulikuwepo kule Simba wakati hajasaini mkataba. Hili lina ukweli wowote?
Lina ukweli.
Kwa hiyo sasa hivi tutarajie kuwa na Yanga ya namna gani licha ya kwamba tayari wewe umeshajiuzuru katika nafasi yako hiyo?
Kujiuzuru sio kujitoa Yanga. Umejiuzuru kwenye ile nafasi, lakini sio kwenye Yanga, kwa sababu ni mwanachama na wanachama ndio wenye nguvu. Wale hata wale viongozi, hata ile kamati ya utendaji inaitwa kamati ya utendaji ya wanachama. Oh, wanachama ndio wenye nguvu. Kwa hiyo mchango wangu na ushawishi wangu uko pale pale. Kilichoondoka hapo ni yale majukumu ya kila muda, kila mwezi yale ya kukutana.
Lakini mheshimiwa, usingekosa nafasi tu hata mara moja kwa mwezi.
Singepata. Malengo yangu sasa hivi nimejikita zaidi kwenye kuiendeleza Arusha kulingana na mtizamo wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Mwisho kabisa, kuelekea wiki ya wananchi, unawaambiaje sasa wana Yanga pamoja na wale ambao umewaacha katika kamati?
Yaani mimi nakuambia ni hatari. Hiyo wiki ya wananchi ni hatari. Tunaona wachezaji wale waliosajiliwa ni wa viwango vikubwa kabisa, na wengi karibu 8 wameenda timu zao za taifa sasa hivi. Kwa wiki ya mwananchi, kila mwenye uwezo ahudhurie ili afurahie, aone kinachoendelea. Mambo yanabadilika sana. Uwanja hata wa Avic ule wa kule Avic Town kule Kigamboni ni wa kisasa mno, facilities zake ni kama Ulaya. GSM amejitoa kupitiliza, anatoa fedha kuliko hata wafadhili wengine waliopita. Kwa hiyo watu wawe tu na kinani, wakae wakiwa na kifua mbele na mambo mazuri yanakuja.
Katika kamati tendaji ya Yanga mmemchagua mwimbaji Koffi Olomide na labda kwenye orodha yenu mlichagua waimbaji wangapi mkamwona Koffi Olomide anafaa katika wiki ya wananchi?
Sio yeye tu, wako wengi, hata Diamond yupo na wengine wadogo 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 wengi. Kwa hiyo sio peke yake, wako wasanii wengi.
Lakini Diamond ni Simba.
Ni Simba kwenye mapenzi yake. Pale tumemleta afanye kazi ya siku ile na kuondoka zake, sio kwa ajili ya kuiongoza Yanga au kufanya kitu kingine.
Haji Manara na Diamond ni marafiki. Huenda hii itatumia fursa sasa kumrejesha naye upande wa Yanga.
Akihitaji milango iko wazi. Hata mtu yeyote akihitaji milango iko. Ile timu ya wananchi, yani ile ni ya wananchi wote. Kwa hiyo mtu kwenda timu nyingine ni kama tu amechepuka, amejisahau, lakini kimsingi kila mwananchi ni mshabiki wa timu ile ya Yanga.
Kwa hiyo nataka kuambia Simba wajipange vizuri.
Sio Simba tu, timu tunazocheza nazo, kwa sababu ligi sio ya Simba na Yanga. Timu zote ambazo zinataka kucheza na Yanga msimu huu, kwa hiyo zikae mguu sawa kwa ajili ya kupokea vipigo.
Nikushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Hongera kwa haya.
Asante.